Wamerevuka. Na hii ndio kwa sababu unaona wamesema siku hizi ya kwamba wale ambao tunaita msitu ni ule ule, nyani ndio wanabadilisha. Na unaona sasa, saa hii nilikuwa kule Mombasa, niliambia watu wa Mombasa ya kwamba siku hizi tajiri anasomesha pia maskini anasomesha, na wote wakimaliza kazi, wakimaliza masomo lazima wapate kazi. Lakini sasa leo hii uongozi ambao huko umeshindwa kazi, ndio umeona instead ya kuangalia maslahi ya watu wetu wa Kenya, wanataka kuanza kusumbukana, kusumbua watu na maharambee. Na watu hawataki harambee. Harambee ni kama kupatia mtu handout. Watu kama hapo Marenga Beach wako na mashida mingi sana ambayo inatakana serikali ikuje ingilie katikati. Mmoja wao kiongozi wao ameniambia wakivuka kale ka island kako pale wanashikwa na wanalishwa na samaki mbichi wana by force, na wanashikwa wanalipa shilingi 50,000 za Kenya. Ile hali tuko na kitu inaitwa the East African Community EACC. Na mimi kama mbunge nilikuwa katika hiyo committee and I think we missed the point ya kuaddress hiyo issue ya mambo ya East Africa Cooperation ambayo inakuwa, kwa sababu tuko kwa ile kitu ambayo inaweza free trade ambayo watu wanaweza vuka huko samaki na waende huko, wale wa huku wakuje huku. Ndio hiyo ndio nataka niwaulize, instead ya kutembea na muangalie kuangalia, instead ya kutembea na kupatiana pesa kidogo kidogo ya harambee ya milioni 1 sijui nini harambee ya kununua nini, badala ya serikali iangalie ienforce ile East African Community ambayo iko pale, imeweka pale the agreement on how wanaweza ruhusu watu wa kule wafanye biashara yao huku, wavuke wakule pia wavuke wafanye mambo yao. Na hiyo ndio vitu ambayo itafanya area yetu ya hapa Marenga Beach wamama wasomeshe watoto, vijana wasome na vijana wakuwe na pesa yao. And that is the kind of the leadership ambayo tunataka. Lakini kwa sababu wameshindwa, na sisi vijana tumesema serikali imeshindwa. Ukiangalia pale kwa opposition pia wao nao wamejiita ati opposition. Ukiangalia hata hakuna kijana, sijui wanaangalia sijui Rigathi, sijui mwingine Kalonzo na sijui nani na mwingine sijui nani wako pale. Huku kwa serikali Ruto ako hapo, Raila wako hapo, sijui kuna nani Mudavadi wako hapo. Sasa hata ukiangalia sura ya vijana hakuna. Ndio hiyo ndio unaona hawa jamaa wanaenda pale the vengeful, yani siasa ya hao walitufanya, sasa sisi tuingie pia tuwafanye venye walitufanya. Na hiyo ndio inafanya sasa Wakenya wanabaki nyuma, wanateseka. Mimi nataka niwaulize, siasa ya kulumbana, hata hawana agenda, mambo yao ni kutukana tu, huyu anasema hii, huyu anasema hii. Na yeye Mkenya saa hii venye tunaongea saa hii, university zetu ziko na mashida, they are not being funded. Tuko na ile ingine inaitwa ile ya TVET. Saa hii wanadai karibu 12 billion. Watoto from next financial year watoto wataanza, hakuna pesa ya capitation. Na hii bado hao wako huko hawana network, hata pesa exam fees hawalipi, wanataka kutoa. Mambo na hii nayo opposition hawana agenda. Ndio hiyo ndio nimesema pia sisi vijana, na mimi nikiongozwa na Peter Salasya, tutatembea kila mahali, kwa sababu ukiangalia nchi kama Burkina Faso, kijana mdogo sana anaitwa Ibrahim Traore, kwa miaka 2 amebadilisha nchi ya Burkina Faso, kwa sababu hao watu wanakuwa hawana idea yoyote. Watoto wetu wanaenda kule Saudia, wasichana wetu wanaenda kutesekea kule, wanaenda kufanya kazi ya umaid. For how long wasichana wetu wataendelea kutesekelea kule Saudia, wakiteswa, wakiuliwa huko, wakiwekwa majela za huko, kwa sababu kazi haziko Kenya. Hii ndio sababu imenifanya nikasema kama mjumbe, mbunge mdogo, nimeona sitaacha vijana wenzangu waumie. Mimi nitembee Kenya yote, niambie vijana hawa jamaa wameshachoka, wawache the new people waende mbele. Hey, nyinyi watu hapa Marenga, niliuliza watu wa Mombasa, nikauliza mnataka ati tungoje mpaka tufikishe miaka 50 ndio tuanze safari ya urais? Si tuanze saa hii? Wangapi wanaunga mkono hii maneno? Watu wa media waone. Sasa tunataka tuungane pamoja, na mara hii 2027 sisi tutakuwa pale, na nyinyi wenyewe muamue, bamama muamue, si ndio? Ili ya kwamba mtoto, kwa sababu hawana agenda. Hata Kibaki alikuwa kwa mzuri, alikuja na Vision 2030.
Wakiwa hao wengine hawana idea, na watoto lazima nchi ikuwe na vision. Mtoto ambaye anazaliwa leo ajue atakaa kwa hii nchi ambayo iko na atasoma na atapata kazi, asaidie mama yake, amnunulie mattress mzuri, amnunulie ng'ombe, amtengenezee nyumba mzuri. Lakini hapa hakuna kazi. So hiyo ndio vitu ambayo imefanya mimi Peter Salasya kuanza kutembea.